Samahani mtazamaji, leo tunazungumzia mitandao, simu na kila kitu. Na kuenea kwa matumizi ya tarakilishi, simu na mitandao kumebadili mbinu za kawaida za kufanya biashara. Mbinu za kidijitali zinatumika katika ununuzi na uuzaji wa bidhaa mbalimbali. Leo studioni tunazungumza na Daniel Kiragu ambaye ni afisa mkuu mtendaji kutoka kampuni ya Mkulima Young ambayo imewezesha ama inawezesha huduma za uuzaji na ununuzi wa mazao ya kilimo, vifaa na pia pembejeo ambayo hutumika katika kilimo. Karibu mtazamaji, tufahamu jinsi mfumo huu hufanyika na jinsi ya kuvumisha kilimo mitandaoni. Kumbuka kufanya mawasiliano nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KUTV Kenya kote kwenye Facebook, Twitter, Instagram, na pia kumbuka kwamba tunayo nambari ya rafa hapo chini ya kiwambo chako. Karibu Daniel kwenye studio, na tutaanza tu kwa kifupi. Ili jina Mkulima Young, mbona Mkulima Young?
Asante sana kwa kuniita hapa leo niongelee about Mkulima Young. Mkulima Young tulianzisha 2013. Hii jina ilitokana na kwamba katika hizo nyakati wakulima wengi hasa vijana hawako wanajihusisha na mambo ya ukulima. Unapata ukulima ulikuwa unajiitanishwa na wenye hawajasoma, wenye hawana elimu. Sasa tukaona ili kuvutia vijana waingie katika ukulima, ni lazima tukuje na jina ambalo linajiitanisha na young people, na ndiposa tukakuja na jina inaitwa Mkulima Young. Mkulima Young ni platform ambayo huwa inasaidia wakulima hapa Kenya na pia nchi zingine wakulima wanaitumia. Kwa sasa tuko na wakulima takribani 100,000 na zaidi ambao huwa wanatumia huu mtandao wa Mkulima Young kuuza mazao zao na kupata pia information ya vile soko inaendelea, vile kilimo kinaendelea, na pia wanapata fursa ya kujua bei ya bidhaa ikoaje ukilinganishwa na maeneo tofauti.
Naam, asante Kiragu. Na tunaona kwamba je, ulikuwa unaangazia kutatua swala lipi ama jambo lipi hasa katika kilimo, na kwa yule ambaye ako na mazao na mnunuzi, ni swala lipi sana ambalo ulikuwa unataka kuliangazia kupitia kwa mfumo huu wa kidijitali?
Hasa lengo letu lilikuwa kuangazia challenge ambayo wakulima huwa wanapitia wakitafuta soko. Unapata ili mkulima apate soko, kuna watu wengi hapo katikati ambao huwa wanachukua ile advantage ya farmers. Wananunua bidhaa kwa farmer kwa bei ya chini, then wanauza kwa bei ya juu. Sasa sisi tulikuja na mfumo ambao wakulima wenyewe wanaweza kuuza kwa mnunuzi directly bila kupitia hao watu. So hiyo ndio solution ambayo tuliweza kuja nayo, ambapo mkulima ni yeye anasema bei yake na atauza kwa nani, na anauzia watu wengi. So unapata mkulima ako na ile tunaita alternative, anaweza uzia watu wengi na hiyo bidhaa iweze kufikia watu wengi na apate faida.
Naam, asante kwa hayo, lakini tunafahamu kwamba wengi watauliza tunatumia mitandao ya kijamii ama hizi tovuti na kuna ile application ya Mkulima Young. Je, haya mazao yanatoka vipi kwa yule mkulima, yanamfikia yule ambaye amenunua?
Kwa platform yetu tumeshirikiana na wenye huwa wanasafirisha bidhaa, wale logistics. So mkulima anaweza amua either atumie hao wenye tumeshirikiana na wao ama atumie wengine wenye ambao wanaona wanamfaa. Lakini kwa ile platform yetu kitu ya muhimu ni kwamba tumepea mkulima fursa ya kuweza ku make hizo decision, a decide yeye atataka kuuza aje. So akiuza bidhaa pale, anasema anauza bei gani, kama ako na transport, na kama mtu mwenye anataka kununua hizo bidhaa ni ata provide transportation. So kuna hiyo maelezo yote hapo.
Naam, kwa hivyo kwa kifupi tu ni kwamba mfumo huu ni soko huru tu ambalo mnunuzi na yule ambaye anauza anaamua tu kwamba tutatumia mfumo gani, kama nimekupata vizuri.
Naam, Mkulima Young ni soko huru lakini ni la dijitali.
ambapo wakulima wao ndo wenyewe wana decide vile watauza vitu zao.
Naam, asante. Na je, kupitia kwa mfumo huu wenu ama mifumo ya kidijitali, je, mnunuzi ama yule ambaye anaweka bidhaa zake pale kwenye hii mitandao anatozwa ada ama inakuwa namna gani?
Hiyo platform yetu hautozwi ada yoyote, kuitumia ni free. So kile unachohitajika ni kuregister ama kusign up. Uende kwa tovuti, utafute Mkulima Young, uende uregister. Ukishajisajili unaweza sasa pata hiyo platform venye sasa unaweza uza. Utapata hiyo maelezo yote, vile hiyo process yote, utaratibu wote wa kuuza bidhaa uko hapo. Na pia sisi huwa tunasaidia pia wakulima kupata ile tunaita information juu saswa wakulima hawana ile information ya kuuza bidhaa, hawana ile information ya ni jinsi gani watapanda vitu, ni jinsi gani wataweza kupata mapato na kuinua ukulima wao. So sisi pia huwa tunawafunza wakulima kupitia tu dijitali, tunawafunza jinsi ya kuinua mapato yao ukitumia ukulima na jinsi ya kufanya ukulima ambao una unafuu na ukulima ambao unaweza kuinua we mwenyewe.
Naam, asante. Na je, tunafahamu kwamba sahihi swala la ajira ama kukosa kazi ni swala zito sana humu nchini, swala ambalo wengi watasema maybe serikali imeshindwa kulitatua. Na je, nitauliza hii mifumo ya kidijitali, tusiseme Mkulima Young peke yake, lakini je, hii mifumo ya kidijitali ina uwezo wa kufanya ajira ama kuwapa vijana ajira ama watu humu nchini ajira?
Hasa ukiangalia katika kilimo, kilimo inaongoza kwa kupea watu nafasi za ajira. Ukiangalia takwimu zinasema 40% ya Wakenya wanategemea ukulima kwa kupata mapato ama kazi. Na ukiangalia wenye hawana kazi ni vijana. Takwimu zinasema kwamba 10% ya Wakenya hawana ajira. Na katika asilimia hiyo 10, 85 ni vijana. Na vijana wanaweza tumia mitandao ya kijamii, wanaweza tumia pia mitandao kama hii yetu ama mitandao mingine kujinufaisha na kuweza kujiajiri wao wenyewe.
Naam, kwa hivyo kwa kifupi, je, Mkulima Young kufikia sasa mmeajiri watu wangapi?
Ukiangalia Mkulima Young watu nimeajiri ni kama tuseme 50 people. Ukiangalia wenye developers wenye wako huko nje, kuna pia agrovet wenye wanategemea platform yetu, wao siwezi wajua, lakini ukiangalia farmer wenye tunawasaidia farmers ni more than 100,000 farmers, na kwa kila siku tuna watumizi 5,000 kwa hiyo platform yetu. So ni kuonyesha kwamba wakulima wanatumia ile platform yetu na wanaweza kunufaika na hiyo platform yetu. Takwimu zetu pia zinasema kwamba 95% ya wenye wanatumia platform yetu wanaweza kufaidika na kupata na mapato yao kuinuka kwa 80%. So unapata kama mkulima ametumia platform yetu anapata juu 30% juu kulingana na venye angeenda uze sokoni ama mahali pengine.
Naam, kwa hivyo hiyo 30% ni ile ambayo ameweza kusave kutokana na kuweza kuwalipa madalali ama middlemen ama ndio brokers.
Yeah. So juu middleman huwa anakula even up to 50%. Lakini mkulima akitumia ile platform yetu anaweza kuepuka hao madalali na kuuza bidhaa mwenyewe kwa mnunuzi.
Naam.
Na pia wengine wanauza mpaka ng'ambo. Juu ukiangalia kwa hiyo mtandao wetu kuna mpaka wanunuzi wa bidhaa wenye wako katika nchi zingine. So hapa kuna uhuru na hakuna mipaka. Unaweza uza kwa mnunuzi ambaye ako hapa Kenya, ako country ingine ama mahali pengine mbali na kwenye huko.
Naam. Na je, mnafanya vipi kumfikia yule mkulima wa chini? Manake wengi watasema kilimo ni cha wale ambao wako mashinani, kilimo ni cha watu ambao labda hawawezi wakapata simu. Je, mnamfikia vipi?
Tumekuwa tukishirikiana na county government. Kama hivi juzi tumekuwa tukishirikiana na county government ya Nakuru na pia tunashirikiana na county government zingine, ambapo tunatumia wale tunaita agronomists wa county government ambao wanasaidia hao wakulima kujua vile wataweza kuuza kupitia kwa mtandao wetu. So tunajaribu sana kufikia hao wakulima wenye hawana ile rununu waweze kutumia mtandao. So kitambo ilikuwa ni agronomy ama agrovet wenye wako huko vijijini ni wanajihusisha na production tu peke yake, lakini pia sasa tunawaelimisha mambo ya marketing. Wanaweza sasa saidia wakulima si production peke yake, lakini pia in marketing.
Naam, asante. Na kuna changamoto zipi ambazo mnaweza kupitia kwa ama katika kufanikisha miradi hii ya kufanikisha kilimo kwenye mitandao? Ni vikwazo gani ambazo mnakumbana navyo?
Naweza sema vikwazo hasa ni ukiona watumizi wengi wa hii platform ni young people, na young people ndo wako na information ya hizi mitandao. So unaona wale hawana hiyo information wako disadvantage, na ukiangalia takwimu zinasema wamama hasa ndio wako kwa kilimo, ndio wengi wanafanya ukulima sana sana, lakini hawa wamama hawana ile elimu ya kutumia hizi mitandao ya kidijitali. So hiyo ndio naweza sema tatizo kubwa, lakini tunaendelea kuwaelimisha, tunaendelea pia kushirikiana na vikundi mbalimbali kufikia mpaka hao wenye wako kwa vijijini.
Naam. Naam, asante kwa hayo. Na je, kwa mtazamo wako, tunaelewa kwamba teknolojia, mifumo ya kidijitali imekuwa ni kiungo muhimu cha maisha, lakini kwa maoni yako mwenyewe na kabla ya kukamilisha majadiliano hayo, je, unaona mustakabali ama the future ya hii mambo ya kidijitali katika kilimo ni upi?
Mimi naweza sema kwa maoni yangu kwamba future iko kwa dijitali. Ukiangalia saa hii ama wakati nyakati hizi mambo mingi imeenda dijitali. Na pia mpaka siku hizi watu wanauza, kununua, wanafanya all transactions kwa dijitali. So naihimiza wakulima waweze kuenda kutambua hizi digital application, waweze kuzijoin na waweze kuweza kujinufaisha. Na pia si kilimo peke yake, dijitali iko na matumizi kwa nyanja zote, wenye wako kwa finance mpaka pia wenye wako kwa elimu pia wa embrace digital technology, waweze kunufaika na waweze kuwa watu ambao wataweza kujinufaisha kupitia hizo mitandao.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndio tunaweza kusema ndio karibu mwisho wa mwisho wa mazungumzo haya. Na kwa hivyo kabla ya kuondoka Daniel, ningependa utupe kauli ya mwisho ama kauli yako kuhusiana na kauli ya mwisho, na pia utueleze je, mawaidha yako kwa wale wakulima ambao bado wanachipuka, ambao pia wanajaribu kukumbatia mifumo hii ya kidijitali.
Kauli yangu ni kwamba kama wewe ni mkulima na uko hapo na hujui mahali ambapo utauza bidhaa zako, ingia kwa mtandao wa Mkulima Young uweze kuregister na uweze kuuza bidhaa zako. Na pia vijana naweza kuwahimiza wa embrace farming. Ukulima ni kama ajira kama zile zingine, na ukulima siku hizi unalipa. Ukulima siku hizi una mapato, na ukulima siku hizi si ya watu wenye hawajasoma. Siku hizi ukulima unatumia mpaka zile tunaita technology ambazo pia ni za kisasa. So kama hapo we ni kijana unang'ang'ana kutafuta kazi, embrace farming. Farming inalipa na unaweza kujinufaisha na ujiinue katika maisha yako.
Naam, ndio kauli yake Daniel Kiragu ambaye anatoka kwenye kampuni ama ni afisa mkuu mtendaji katika kampuni ya Mkulima Young ambaye tumekuwa tukizungumza naye kuhusiana na mambo.